Aishi Manula ndio golikipa pekee katika Ligi Kuu Tanzania Bara mwenye robo fainali 4 za kimataifa. Aishi Manula ndo mchezaji pekee au golikipa pekee aliyecheza mechi nyingi za makundi ya klabu bingwa Afrika. Aishi Manula ndo golikipa pekee ambaye amecheza mechi nyingi za AFCON kwa timu za taifa. Kwa hiyo Aishi Manula profile yake ipo imeshiba. Nafikiri baada ya changamoto za hapa na pale ambazo uongozi haukuweka wazi kwa nini hakwenda pre-season na wenzie, hilo ni swala ambalo nafikiri liko ndani ya uongozi na wameshalifanyia kazi, ndio maana mchezaji sasa hivi karejea kwenye kikosi. Simba wamefanya jambo sahihi sana kumrejesha Aishi Manula kikosini. Kwanza ni mchezaji kiongozi, ana sifa ya kuwa kiongozi. Nafikiri kwangu mimi Simba wamefanya jambo sahihi kabisa. Kwa miaka hivi karibuni golikipa ambaye ni golikipa bora kuwahi kutokea kwenye nchi yetu hii ni basi ni Aishi Manula. Wamepita akina Mwameja, wamepita akina Juma Kaseja, wamepita akina Idi Pazi, wamepita magolikipa wengi sana wenye quality akina Ivo Mapunda, lakini Aishi Manula legacy aliyoiweka kwenye timu ya taifa, legacy aliyoiweka kwenye vilabu hasa Azam, akiwa Azam amekuja Simba Sports Club, kwa karne yake hii ndio golikipa ambaye naweza kusema ana takwimu bora na profile bora kuliko magolikipa wote pengine hata wale kupita kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ni wasaa mwingine kabisa tunakutana ndani ya Steam TV katika dawati letu la Steam Sport. Kubwa zaidi leo tunakwenda kuzungumzia juu ya urejeo wa mchezaji nyota na golikipa namba moja kabisa wa timu ya taifa ya Tanzania Aishi Salim Manula Air ama Tanzania One huyu. Na katika michezo hii sitakuwa peke yangu, bali nitakuwa na mchambuzi wetu nguli kabisa na maridadi Bwana Munir.
Naam.
Karibu.
Shukrani.
Karibu sana katika Steam TV ndani ya dawati letu la Steam Sport.
Naam.
Na mkubwa zaidi, kama nilivyotoka kuongea pale awali, tunakwenda kuzungumzia urejeo wa Aishi Salim Manula ndani ya klabu ya Simba ama ndani ya kikosi cha Simba baada ya sintofahamu zilizotokea hapo nyuma, lakini sasa rasmi amerejea baada ya ripoti ama taarifa za kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zikimtaka arejee katika kikosi hicho.
Naam. Naam.
Unazungumziaje hili swala?
Aishi Manula kasharejea ndani ya kikosi cha Simba na ameshaanza mazoezi na wenzake. Ni faida kwa timu kuwa na magolikipa wenye quality kama Aishi Manula, hata wakiwa watatu si jambo baya. Unazungumza Aishi Manula ni golikipa ambaye kwa takwimu hakuna golikipa yoyote toka nchi imepata uhuru anayemfikia Aishi Manula kwa takwimu. Aishi Manula ndio golikipa pekee katika Ligi Kuu Tanzania Bara mwenye robo fainali 4 za kimataifa. Aishi Manula ndo mchezaji pekee au golikipa pekee aliyecheza mechi nyingi za makundi ya klabu bingwa Afrika. Aishi Manula ndo golikipa pekee ambaye amecheza mechi nyingi za AFCON kwa timu za taifa. Kwa hiyo Aishi Manula profile yake ipo imeshiba. Nafikiri baada ya changamoto za hapa na pale ambazo uongozi haukuweka wazi kwa nini hakwenda pre-season na wenzie, hilo ni swala ambalo nafikiri liko ndani ya uongozi na wameshalifanyia kazi, ndio maana mchezaji sasa hivi karejea kwenye kikosi. Anakwenda kuongeza kitu ndani ya kikosi. Quality ambayo yuko nayo Simba pale, Ayubu Lakrebu ana injury. Mtu pekee ambaye wanasema huyu daraja lake anaweza akacompete na Musa Kamara ni Aishi Manula ambaye amerejea kwenye kikosi. Nafikiri kama anakwenda kukutana na changamoto mpya ambayo kwenye kikosi hakuikuta, anakwenda kukutana na changamoto ambaye huyu anayeenda kurejea kwenye kikosi ni Tanzania One. Kwa misimu kadhaa amekuwa na performance bora sana, amekuwa akiongoza timu katika idara ya goalkeeping vizuri sana. Nafikiri kwa mimi Simba wamefanya jambo sahihi sana kumrejesha Aishi Manula kikosini. Kwanza ni mchezaji kiongozi, ana sifa ya kuwa kiongozi. Nafikiri kwangu mimi Simba wamefanya jambo sahihi kabisa.
Naam, wamefanya jambo sahihi sana, lakini papo hapo tukiangazia kwa Aishi Salim Manula, licha ya urejeo wake, lakini tunaona baadhi ya mashabiki bado hawana imani na Aishi Salim Manula.
Naam. Naam.
Na sasa hii kama mchezaji inamjengea confidence kiasi gani ama inaweza kumharibia confidence kiasi gani?
Kwangu mimi naamini Aishi Manura ni mchezaji ambaye ana experience kubwa na nyuma yake kuna watu ambao wana experience kubwa sana na mpira wetu wa Tanzania. Sisi hasa mashabiki wa Tanzania kumekuwa na kasumba ya mkumbo. Asilimia kubwa ya mashabiki wa Tanzania kuna wale ambao huwa wanapenda kuharibikiwa kwa mchezaji au kuharibikiwa kwa timu husika, hasa kwa vilabu vyetu hivi viwili Simba na Young Africans. Kumekuwa timu kama Simba inapitia changamoto, basi mashabiki wa Yanga lazima watafurahi, na kama Yanga inapitia changamoto lazima mashabiki wa Simba watafurahi. Inamaanisha kwamba Aishi Manura naamini vipindi vya mpito kavipitia vingi, toka akiwa Azam. Kuna muda huwa anahusishwa kwamba nafikiri ni masuala ya kuhusishwa, hasa ambacho kinamharibia CV ni game ya 5-1 ambayo Simba Sports walipoteza dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Aishi Manura ana watu wengi ambao wanaweza wakamuelewesha, wakamjenga, akawa yuko vizuri kifikra, mawazo, akawa sawa, naamini anaweza akafanya kitu kizuri kama hatorejea kwenye ubora wake, na watu ambao wako nyuma yake hawatomueleza hiki ambacho anapitia, ambacho hata mashabiki wengi, hata comment kama wanavyosema ni nyingi ambazo zinasema kwamba Aishi Manura hakupaswa kurejea ndani ya Simba, Simba amerejesha mtu ambaye si sahihi ndani ya kikosi. Lakini kwangu mimi kile ambacho Aishi Manura amekuwa akifanya ndani ya timu, akifanya ndani ya pitch, kuanzia kwenye club mpaka kwenye timu ya taifa, kuna kitu ambacho kawazidi magolikipa wengi sana. Urejeo wa Aishi Manura katika kikosi cha Simba hauna faida kwa Simba pekee, hata kwenye timu ya taifa naona kunakuwa kuna afya, kwa sababu Aishi timu ya taifa magolikipa ambao walikuwa wanadaka kwa siku za hivi karibuni, wakati Aishi Manura yupo kwenye masuala ya mpito, tunaona Ali Salim ambaye kwa Simba Sports Club si golikipa namba moja. Msheli naye kwenye timu ya taifa au kwenye club si golikipa namba moja. Metacha Mnata kwa wakati mwingine. Kwa hiyo kwa siku almost miezi mitatu nne mitano, timu ya taifa ilikuwa inajumuisha wachezaji au magolikipa ambao kwenye timu zao vilabu vyao si machaguo namba moja. Kwa hiyo na maana tulikuwa na golikipa ambao ni machaguo ya pili kwenye timu zao, kwenye vilabu vyao. Sasa Aishi Manura naamini kama Aishi Manura atarejea kwenye kiwango chake akaonyesha kile ambacho yuko nacho, naamini anaweza akawa anapeana game time nzuri sana na Musa Kamara, ana uwezo wa kufanya hicho kitu. Kikubwa ni uongozi, unaweza ukaa naye chini ukamjenga. Kama uongozi uko pamoja na mchezaji, naamini atafanya kitu kikubwa sana ndani ya Simba. Lakini kama uongozi hautokuwa pamoja naye, tutarajie kumuona Aishi Manura akiendelea kuwa katika nafasi ambayo si stahiki kwake. Lakini uwezo, takwimu, kile ambacho amekifanya ndani ya pitch kuanzia kwenye klabu mpaka kwenye timu ya taifa, no doubt kwa miaka hivi karibuni goalkeeper ambaye ni goalkeeper bora kuwahi kutokea kwenye nchi yetu hii ni basi ni Aishi Manura. Wamepita akina Mwameja, wamepita akina Juma Kaseja, wamepita akina Idi Pazi, wamepita magolikipa wengi sana wenye quality akina Ivo Mapunda, lakini Aishi Manura legacy aliyoiweka kwenye timu ya taifa, legacy aliyoiweka kwenye vilabu hasa Azam, akiwa Azam amekuja Simba Sports Club, kwa karne yake hii ndio golikipa ambaye naweza kusema ana takwimu bora na profile bora kuliko magolikipa wote, pengine hata wale kupita kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Basi Bwana Muniri, nikushukuru sana kwa uchambuzi wako na kutueleza vitu sahihi kabisa ambavyo wananchi labda na watazamaji wetu walikuwa na ukakasi juu ya hili, juu ya urejeo wa Aishi Manura ndani ya klabu ya Simba.
Na nafikiri kitu kikubwa ambacho mashabiki wa soka wanapaswa kuwa nacho makini ni kuepusha hizi sintofahamu zisizokuwa na maana. Mimi kuna muda huwa nasema hivi vitu ambavyo havina maana kuwapelekea wachezaji, kuwapa pressure zisizokuwa na maana. Hii inatokana na baadhi ya mashabiki ambao walianza kupenda vilabu, hawakuanza kupenda mpira. Lakini wale ambao walianza kupenda mpira kisha wakapenda klabu, naamini watakuwa wanaelewa nini namaanisha. Simba Sports Club kufungwa goli 5 haijaanza kwa Simba, kwa Yanga tu. Simba ilishafungwa 5-0 na Al Hilal, Al Ahly, golini alikuwa Aishi Manura huyo huyo. Simba alifungwa goli 5-0 na AS Vita, golini alikuwa Aishi Manura huyo, lakini still bado waliendelea kuwa naye wakamuunga mkono. Lakini Kinachomuumiza Aishi Manura ni kwa sababu alifungwa goli 5 dhidi ya Young Africans, lakini obvious kuna mechi nyingi ambazo Simba amepitia kwenye mpito na hizi goli 5 hajafungwa na Yanga peke yake, amefungwa na Al Ahly, kafungwa na AS Vita kwa hii miaka ya karibuni. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba wanapaswa kujitathmini, hasa mashabiki ambao wengi wetu naamini tulianza kupenda vilabu hasa ukiangalia Simba na Yanga ni vilabu ambavyo tunalisi kutoka kwa wazazi wetu, kutoka kwa bibi zetu, kwa babu zetu, vizazi na vizazi, imekuwa hivyo. Kwa hiyo nafikiri mashabiki, wanachama wa Simba Sports Club naamini wanapaswa kumuunga mkono Aishi Manura. Naamini bado kuna kitu kikubwa sana anaweza kufanya ndani ya Simba na kila mwana Simba akaenjoy.
Basi mwana Steam TV, mwana Steam Sport, huo ni uchambuzi ambao tumepewa mara mzuri kabisa kutoka kwa mchambuzi wetu hapa Bwana Munil, akieleza juu ya urejeo wa Aishi Salim Manula na akawaasa mashabiki juu ya kumpa imani kubwa Aishi Manula ili kurejea katika ule ubora wake tuliozoea, lakini pia atakuja kuleta challenge kubwa sana pale langoni kwa Musa Kamara. Kama tulivyokuwa tunasema kwamba kazini kwa Aishi kuna kazi, basi kazini kwa Musa Kamara pia kazi inarejea. Ni Aishi Salim Manula anarejea tena langoni na ameshaanza mazoezi. Basi kama hujasubscribe YouTube channel yetu ya Steam Media, basi tunaomba ufanye hivyo kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kupata notification mbalimbali ambazo zitakujia muda wote na saa yoyote popote pale ulipo. Nasema tu huu sio mwisho, huu ni mwanzo wa mengi na mazuri yanayokuja ndani ya channel yetu ya Steam TV. Ulikuwa na Farid Abdallah ama ukipenda niite Chotara wa Tanga na Dar es Salaam. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.